Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projest Rwegasira amewataka watendaji wa Jeshi la Magereza kutimiza wajibu wao kwa weledi, nidhamu na kutii maagizo ya mamlaka. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya 22 ya kozi ya ngazi ya juu kwa wahitimu 98 wa jeshi hilo kutoka Tanzania bara na Zanzibar, Meja Jenerali Rwegasira amewasisitizia wahitimu hao kuwa mfano wa kuigwa kwa kufuata misingi ya haki za binadamu na kujali haki za wafungwa. Tuungane na Aaron Mrikaria kwa taarifa kamili.
Sherehe za kuhitimu kwa askari 98 wa jeshi la magereza waliokuwa na cheo cha mkaguzi mwandamizi na kufuzu kozi ya mrakibu msaidizi wa magereza zilianza kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kukagua gwaride lililoandaliwa na wahitimu hao. Kisha akawatunuku vyeti na kuwavisha vyeo askari watatu wa jeshi hilo waliofanya vizuri katika fani mbalimbali kwa niaba ya wenzao. Ukawadia muda wa kutoa nasaha, ambapo mgeni rasmi katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Projest Rwegasira akawataka wahitimu hao pamoja na askari wengine kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu.
Kumejitokeza mahali ambapo baadhi ya maafisa na askari wakipewa uhamisho hawaendi kuripoti sehemu zao mpya za kazi kwa kisingizio cha posho, kulipa fedha za uhamisho na kadhalika. Mimi nataka kusema kwamba huu ni utovu wa nidhamu. Naomba mnisikie. Ni utovu wa nidhamu ya kijeshi na hautavumiliwa, na hatua kali zitachukuliwa ikiwepo kuachishwa jeshi. Naomba hilo mlizingatie. Na nimeshaanza.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Magereza Kasmir Minja amesema jeshi la magereza lina mpango wa kuboresha miundombinu ya chuo hicho pamoja na kozi zinazotolewa ili kuimarisha taaluma katika jeshi.
Kupatikana kwa chuo hiki cha taaluma kutasaidia sana kutoa elimu stahili ya urekebishaji itakayotambulika ndani na nje ya nchi. Maandalizi ya kudahili wanafunzi yamekamilika. Maandalizi ya nyaraka muhimu za kuendesha mafunzo haya pamoja na mafunzo kwa watu watakaofundisha tayari yamekamilika. Kwa hiyo muda mfupi ujao tutaweza kupata wanafunzi wa kwanza watakaosomea cheti, pengine diploma.
Katika risala ya wahitimu hao wamezipongeza juhudi za Rais John Magufuli za kupambana na rushwa katika jamii.
Napenda kutambua, kuthamini na kushukuru jitihada kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli za kupambana na ubadhirifu wa mali za umma, ufisadi, rushwa, kukosekana maadili na uzembe kazini. Nasi kwa umoja wetu tunamuunga mkono kwa dhati ya jitihada za kupambana na ubadhirifu wa mali za umma, wizi na matumizi mabaya ya fedha na mali za.
Ndugu zangu wahitimu, tufanye kazi kwa timu wa juu mpaka chini, tuimarishe nidhamu na kazi tuithamini. Kila mtu afahamu kesho anafanya nini kazini, tuwe timamu, muda uzingatieni. Mwe nuru ya idara, muono wa darubini, zawadi kama taswira.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.